Tukio jingine ni kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 muda wa saa 2 za usiku huko katika kitongoji cha Nyakololo, kijiji cha Nyamatelela, tarafa na wilaya Sengerema, waliripoti kupotea kuibiwa kwa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 3. Wakati huo inaripotiwa watu waliofanya tukio hilo walikuwa hawafahamiki, lakini baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi tukiwashirikisha wananchi, tuliweza kupata, ilipofika tarehe 8 mwezi wa 4 tulifanikiwa kumkamata mwanamke ambaye anaitwa Sara Robert. Huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Nyashitale, kijiji cha Nyashitale. Huyo mama alikuwa na mtoto huyo ambaye alikuwa ameibiwa, ambapo mama mzazi wa huyo mtoto aliweza kumtambua huyo mtoto kwamba ni mtoto wake, kwamba ndiye aliyekuwa ameibiwa. Baada ya mahojiano ya kina, huyo Sara Robert alikiri kuhusika katika tukio hilo la wizi wa mtoto lililojitokeza mwezi wa kwanza, na akadai kuwa aliamua kufanya kitendo hicho cha wizi wa mtoto kwa lengo la kwenda kumridhisha mume wake kwa kumuadaa kwamba alikuwa amepata mtoto wa jinsia ya kiume, kwa sababu watoto wote alikuwa amebahatika kuwapata mtoto wake huyo Sara wote ni wa kike. Kwa hiyo alitamani kuona naye anapata mtoto wa kiume, ndipo akaishia kufanya wizi na hatimaye kukamatwa. Kwa hiyo huyo mama tayari amekwisha kamatwa na utaratibu wa kumfikisha mahakamani unafanyika haraka iwezekanavyo ili aweze kujibu mashtaka yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia misako iliendelea ambapo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu pia muda wa saa 6 za mchana huko katika kitongoji cha Mantale, tarafa ya Nyanguge, wilaya ya Magu, askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watu wafuatao: Kulwa Makoye, miaka 43, huyu ni mkulima na mkazi wa Nyanguge, na Batina Felician, miaka 47, mkulima na mkazi wa Nyanguge. Hawa walikuwa na mafuta aina ya diesel lita 160 ambayo yanadhaniwa kuwa ni mali ya wizi, mapipa 4 matupu ya lita 200, madumu 40 matupu, mpira wa kunyonyea mafuta na nondo 18 za milimita 18 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa nyumbani kwa mtu aitwaye Daudi Shija. Huyu Daudi Shija ni mkulima na anaishi kijiji cha Maligisu, na vitu hivyo alikuwa akivimiliki pasipokuwa na uhalali. Sasa ukamatwaji kwa mtu huyo umefanyika kwa sababu jeshi la polisi tumekuwa na operation kubwa katika maeneo ambapo miradi ya serikali inapita, kwa sababu ziko tabia za baadhi ya wafanyabiashara kununua vitu kwa bei rahisi kutoka kwenye miradi na kuviuza tena kwa watu ambao wanataka kufanya shughuli za ujenzi. Sasa operation kubwa inaendelea kwenye hayo maeneo. Sasa ndipo tukaweza kumkamata bwana huyu akiwa na hivyo vitu pasipokuwa na uthibitisho kwamba anamiliki vifaa hivyo vya ujenzi kwa uhalali. Kwa hiyo tumelazimika kumshikilia, tunamhoji.